Na mwamuona yuondoka yuwakimbia inshallah. Na sisi hili tulikuwa twalitarajia sana, hili lilikuwa atakimbia kwenye hii meza. Mimi niliahidi watu huwa atainuka mwenyewe kwenye hii meza. Akiwa yuinuka mwacheni. Hapa kirudi ni elimu. Hapa kirudi ni elimu. Una elimu, ingia pale kwenye kiti. Barbahani sijui Barahayani, ingia kwenye pale kwenye kiti pale uone kama una elimu ama sina. Ingia. Amefunga maneno yeye, lakini mimi ndo mwenye kufunga. Mimi ndo mwenye kufunga maneno. Amezungumza maneno akisema kuwa ametoa ushahidi wake. Sijui alikuwa atarajia upande wa kule kutatoka vitabu nioneshwe, je, twafaa kutumia. Namwambia mzee wangu Abu Ahmed na grupu lake, mwende mkaedit tena ile picha, mubadilishe mada labda, je, yafaa kutumia? Mnafahamu sio? Lakini madamu tumekuja mada ni uongo, mada ni nini? Uongo. Ukatoa istishhadi sijui hii nakara hii gharibu ni sijui nini nini, sisi tutarudi pale pale, ni wanazuoni gani kwa itifaki waliosema hadithi ikisema ni gharibun, au ikisema ashaddu nakaratan, au ikisema ni nakaratun shadida, au ikisema shadidu dhafi, husemwa ni uongo. Sisi tutakuja pale pale kwa sababu mada nini? Ni uongo, na ameshindwa kulithibitisha hili kwa nukta ya kwanza tu, na tulijua tutambana hili, mazungumzo yakakomea haya hapa. Kwa hivyo mimi ndakupa nafasi, na siku yoyote ndugu yangu ukanitaka kuja kuzungumzia hii topic, wewe ujue mimi ni hapo hapo. Hapa ni wanazuoni mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Nikimalizia mwisho hadithi zake alizozitoa ati kujengea kwa mtume tutamsifu vipi? Twajua ni manzila ya mtume. Mtume asema niteremsheni katika manzila yangu yale Kisha akatoa na hadithi nyingine. Kwa hivyo yani kupendelea kwa tuangalieni sifa za kumsifu mtume. Kisha hadithi nyingine aliyotolea kama kuonesha watu, yani kutaka kuwapoteza dira, yani mwelekeo, akasema mtume asema la tuturuni kama atrati nasara, sio? Lakini mimi nitakwambia la tuturuni, kuna kafu mbele, kama na kafu ni tashbihi ndugu yangu. Pana wajhu shabahi, manaswara walifanya nini? Waliwapitisha mipaka, walisema nini? Walisema ni Mungu, si hatujafika kwenye Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ameshindwa kujibu swali kwenye nukta ya kwanza kabisa. Sallallahu alayhi.